KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana viwanjani hii leo. Hii ni Kasaco TV Cup ambayo inaendelea na sisi ni Kasaco TV. Lopa P Bashi langu nipo na John Robert na karibu sana kwenye mechi ya ufunguzi hii kwenye kundi hili ambalo linajumuisha timu zile za KM Tetezi, Feba, Espoir, timu ya Regideso na ni tushuhudie ambacho kitaenda kutokea Mtanange Biriani, mechi ambayo itakuwa ni ya kata na shoka kabisa, Regideso Bito dhidi ya mahasimu wa KM. Kwenye first 11 ambayo itaenda kuanza kwenye upande wa timu ya KM Tetezi ni pamoja na golikipa Mamboleo Dona jezi nambari 25, lakini yupo Mlebwa nahodha jezi nambari 12, yupo Mubi jezi nambari 16, Bolizo jezi nambari 15, Belva jezi nambari 13, yupo Jackson jezi nambari 6, Wilo jezi nambari 10, Alik jezi nambari 8, Idris jezi nambari 11, yupo Saidi jezi nambari 21, Nelson jezi nambari 20, na kwenye bench anasimama Mamba BS Mitambwe, Ames Chundwa Kiza na Emedi. Na kwenye upande wa Regideso Bito ambao sasa hivi tunawashuhudia ni pamoja na Sadi ambaye ni golikipa huyu jezi nambari 13, yupo Francois jezi nambari 25, Mtokami jezi nambari 5, yupo Mseme jezi nambari 6, Emmanuel jezi nambari 23, yupo Esambo jezi nambari 27, yupo Fedina jezi nambari 8, Mwene Bato jezi nambari 4, Mwene Tombwe jezi nambari 11, Asokolo jezi nambari 10 na Amani jezi nambari 7 hivi. Na kwenye benchi wanasoma wachezaji watatu pekee ambaye ni Ndamba Shaban na Bitangacha. Karibu sana, hii ni Kasaco TV. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV. Hii ni Kasaco TV Cup. Upande wa kulia anasimama pia timu hii ya Regideso ambao wao ni jezi za kijani zile, lakini pia upande wa pili ni jezi nyekundu kwa nyeupe, timu ya KM Tetezi ambao walikuwa hawamo kwenye mashindano ya watoto wadogo ambayo imetamatika muda si mrefu kwa takriban wiki moja pekee. Karibu sana kwa ajili ya kushuhudia nani atakuwa mshindi kwenye kundi hili ambalo ni kundi ngumu kweli kweli. Karibu sana.
Ndio hivyo nimesema muandae na kuja nachukua pikipiki hapa.
Nyie mwaulize. Yes, tayari wameanza timu ya KM Tetezi kupita kwake Alec anaweka boli kule kumtafuta jezi nambari 10 ambaye ni Wilo. Acheza ndivyo sivyo na mali imezama nje, imekuwa tayari ni ya kuanzishwa na jezi nambari 5 ambaye ni Mtoka, mchezaji wa zamani huyu wa miliki Kabumbu Kaskile, lakini amecheza ndivyo sivyo hesabu na imekuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Regideso. Simama kwenye kabumbu jezi nambari 21 Sahidi Machia Belva, cheza Emmanuel, weka vizuri sana kwa Mseme. Mseme mchezaji wa zamani wa timu ya Liodika huyu, weka moja kujaribu kumtafuta jezi nambari upande Ferdinand ule, weka kule, tafuta Mwene Tombwe, cheza ndivyo sivyo, Alik Asokolo weka katikati kule, anafanya block tayari jezi nambari 15 ambaye ni Bolizo, lakini mpira ukiwa una purukushani nyingi, anachukua Levien naoza wa mchezo, cheza mbali kule, zama nje tayari, na ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Bito. Mpira ambao bado mashambulizi yanakuwa ni hafifu kwa pande zote hizi, hakuna mabao, hakuna shuti zile za kulenga goal. Ameanza tayari, cheza ndivyo sivyo, Alik weka katikati kujaribu kumtafuta Wilo, lakini kacheza ndivyo sivyo. Alik tena weka katikati, Francois Nelson, Nelson cheza ndivyo sivyo. Francois anafanya block moja maana hivi na mali mezama nje, imekuwa ya kuanzishwa tena na jezi nambari 20 ambaye ni Nelson. Cheza vizuri kumtafuta Mubi, anaweka katikati tena Mubi, cheza vizuri sana na Said, acheza katikati tena Saidi, cheza ndivyo sivyo. Francois weka boli kule, cheza vizuri Mwene Tombwe, ondoka na kabumbu ile, cheza vizuri sana kumtafuta jezi nambari 4 Mwene Bato Asokolo, ficha mali ile vizuri, weka kofi pale kumtafuta Naoza Esambo, hatari kwenye lango la timu ya KE, cheza Levien, cheza vizuri sana kumtafuta Jackson, Anafanya block tena Kaskile. Belfa cheza katikati pale, cheza Mubi, mali imekubali ile, izama nje tayari. Imeanza tayari ya Sokolo, jaribu kupiga chenga, wanakijiji wote wa mwaga maji katikati kule, cheza ndipo sivyo, Levien ndoka na mali tena, Wilo cheza ndivyo sivyo, Mtoka anamgongesha tayari Levien na imekuwa ni kona ile. Anasimama tayari kwenye free kick, jezi nambari 7 wa timu ya Regideso ambaye ni Aman. Lakini pia refa anasema ilikuwa sio hapo, akijaribu kumpa baadhi ya maelekezo Aman. Ukuta mtu tatu anasimama jezi nambari 10 ambaye ni Wilonja, lakini pia Saidi na Nelson na ameamuru tayari refari. Amani cheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo, wanaupisha Francois na Kaskile na mali imekuwa ya kuanzishwa na golikipa Mambodo na ameanza tayari kumtafuta Belva, cheza vizuri kumtafuta Mubi. Mubi anaweka katikati vizuri kwa Jackson. Jackson jaribu kulevo, Emmanuel amepita tayari, Saidi anaficha tena mali ile, cheza ndivyo sivyo, Saidi weka katikati pale kwa Alik. Alik ana levo katikati pale, chukua tayari golikipa Sadi. Sadi anaanza kumeneba tu, lakini refa anasema kwamba ilikuwa tayari ni offside, lazima mupange kwa utulivu hivi. Sadi anaanza moja kwa moja kwa Emmanuel. Emmanuel ana relax kabisa, anaweka katikati, cheza Belva, cheza vizuri Bolizo, anaupitisha vizuri Wilo, ficha mali ile Emmanuel, cheza kwa Naoza Esambo, baba mzazi kabumbu inaenda ndivyo sivyo, cheza moja tayari Idrisa, ficha mali ile vizuri, kutana na Esambo, anaweka moja kwa namba jezi nambari 20. Sasa ndivyo sivyo. Nelson alikuwa anajaribu kupiga lakini pia akisita sita hivi. Ilikuwa ni jaribio, majaribio ya pale yanakuwa yakilenga goli mara nyingi. Sadi ameanza tayari kwa Emmanuel, cheza katikati Emmanuel, cheza vizuri Mubi, aliki katikati ya uwanja, ficha mali ile vizuri, weka kwa Jackson. Jackson cheza ndivyo sivyo, na mali imeshikwa na golikipa Sadi, ameanza moja kwa moja kwa Mseme. Mseme anacheza katikati ya uwanja kumtafuta Kaskil, ficha mali ile vizuri, cheza kumtafuta Mtoka, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Baraka Mosa, anagonga kofi vizuri, kabumbu imekubali ile. Kaskil anakutana na Halik, ficha mali Kaskil, jaribu kumgongesha Doba, mali inapita ile. Levia anaucheza na tayari mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Bito. Mtoka tayari, cheza vizuri kumtafuta Ferdinand, fanya block Bolizo, cheza Alik, fanya block tena Esambo naoza, weka katikati kumtafuta Mwene Bato, jaribu kucheza Nelson, amekutana Jackson na Mwene Bato, lakini mpira na spidi kweli kweli, ficha mali ile, goal kick. Msindikiza vizuri sana jezi nambari 6 ambaye ni Jackson na Kabumbu, ikawa ni ya kuanzishwa na golikipa wa timu ya Mtetezi Mambo Dona. Anaanza katikati ya uwanja, Ali anauzuia, cheza tayari, cheza ndivyo sivyo, Mwene Bato. Amani anaweka katikati, cheza Belfa, Saidi anaupitisha Mseme, cheza vizuri sana mchezaji wa zamani wa timu ya Liodi Kame utoa nje na mali imekuwa ya kuanzishwa tena na mchezaji jezi nambari 21 ambaye ni Saidi.
Cheza tayari kwa Wilo, cheza kwa Mubi, cheza kwa Idris. Idris anajaribu ya mbali ile, cheza vizuri sana Idris. Sadia nao naanza kwa Emmanuel. Emmanuel anarelax kabisa na mpira, cheza kujaribu kumtafuta Mwene Tombwe, nakutana na Belva, ficha mali ile vizuri, cheza na Amani. Amani katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Kaskil, cheza ndivyo sivyo. Belva moja kati ya mabeki wazuri sana ambao wanacheza kwa utulivu wa hali ya juu. Francois ficha mali ile vizuri, anaugonga kofi pale katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Levien, cheza tena Mseme, huna mwili ya uchezi brother. Cheza vizuri sana Belva, amecheza mpira Mwene Tombo wakati akitokea kwenye position ya offside na tari kibendera wa kwanza huku alikuwa amemuona na kuinua tayari, hayupo kwenye mchezo. Bolizo anaambiwa kwamba rudisha mpira nyuma kule. Belva anaanza moja kwa moja na golikipa France Dona anaambiwa kwamba tuliza mpira uanze. Ana relax chini, anaanza katikati ya uwanja, cheza Said, afuata pia Saidi, lakini menda nao nje, cheza ndivyo sivyo. Tafsiri ya referee imeonyesha chuchu wakati akijaribu baada ya kuunawa imekuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu hii ya KM Tetezi. Cheza Emmanuel, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya AFD. Cheza Mubi Mwene Bato anaficha mali ile, amegusa tayari Wilo ni Mubi na mali bezama nje. Mwene Bato Alik acheza ndivyo sivyo na Kaskile na imekuwa ni foul. Achia Belva, cheza vizuri katikati, cheza Emmanuel Mwene Bato Alik kacheza ndivyo sivyo na refa amepuliza kipenga tayari. Esambo cheza juu kule, ficha mali Mwene Tombwe, Bolizo Mwene Tombwe tena cheza kwa Mtoka, Mtoka na mwaga maji katikati kule, Aman cheza vizuri sana Mub. Ile ni moja kati ya tackling ambazo zilikuwa za maana sana na zimempa golikipa Shav akachukua kabumbu ile. Mtoka ni mchezaji ambaye mara nyingi sana anakuwa anacheza kwa kushambulia zaidi. Levien cheza vizuri sana Isamu anafanya block, lakini cheza ndivyo sivyo. Alik ficha mali, ingia katikati, amecheza ndivyo sivyo Mwene Bato, na imekuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Regie des Eaux Bito. Ni free kick acheza Belva, weka katikati pale Emmanuel, mwachia Sadi na tayari anao Sadi, uwanja katikati ya uwanja Levier full control, kabumbu imekubali ile anale Wanafanya sabu ya kwanza timu ya Mtetezi, anaingia nambari 7 na anachukua nafasi ya jezi nambari 10 ambaye ni Willo. Chukua nafasi ya Willo, anakuja taratibu kabisa, maana wana faida hawa. Tayari nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 7 ambaye ni Chundwa. Na wanza tayari katikati, Bolizo cheza vizuri sana, Mubi cheza, Francois cheza vizuri sana, Ferdinand Msema Mwenebato Esambo cheza vizuri kumtafuta Amani, cheza katikati pale, cheza vizuri sana Bolizo Alik, cheza Mlebwa, yuko mbele Idris. Idris anatuliza vizuri, Magamaji katikati kule, weka goli kule Nelson. Nelson tena anawasimamisha mashabiki wa timu hii ya Kajondi Regideso na anaenda kushabikia tena. Nelson, mfungaji anakuwa ni yule yule, jezi nambari 20. Ewa, alijaribu kucheza vizuri Idris, lakini mipango si matumizi. Aliweka katikati vizuri na akauzuia Francois, lakini ilikuwa ni really good setting for the player jezi nambari 20 Nelson tena kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa maana sana upande wa KM Tetezi. Mashabiki wana relax kweli kweli, wanapata furaha kweli kweli, wana enjoy mpira raha duniani. Cheza vizuri sana. Regideso anajiuliza sisi ni Kajondi, sisi ni nani? Mpira upo tena kwenye center, kocha akiwapa pongezi zaidi na kujaribu kuwaonyesha kwamba mimi naweza zaidi. Moja kati ya magoli mazuri sana anafunga huyu Nelson tena. Mpira tena umewekwa kwenye center na jezi nambari 8 ambaye ni Ferdinand. Ameanza tena Ferdinand kwa Kaskile, cheza katikati vizuri, Msema amecheza ndivyo sivyo, Nelson akimchezea Ferdinand na ile ni foul. Kabumbu imeanza tena, Esambo Belva anauondoa, cheza vizuri Esambo, Mubi weka katikati pale kwa Idris, ficha mali ile vizuri, anacheza ndivyo sivyo Esambo, na ile ni foul. Mmoja kati ya wachezaji ambao anacheza mazambi pale, naoza wa mchezo Belva, mwaga maji katikati kule, cheza Msema, ficha mali ile Chundwa, Msema tena anautoa nje. Mzigo umeanza kuwa mkubwa zaidi upande wa timu ya Regideso. Chundwa anamwachia Mubi kwamba njoo ucheze mpira, njoo uanze bwana. Hii ni nambari ambayo nafasi ni ya kwako. Weka katikati pale, Francois anafanya block, cheza vizuri, lakini Mubi tena amefanya block. Kaskile ondoka na mpira, weka katikati, Mtoka ficha mali ile, Saidi cheza tena, weka katikati, alikuwa offside tayari Nelson wakati akijaribu kucheza mpira ule.
Ameitwa refari akijaribu kupata maelekezo kutoka kwa Kamisa Mwenda Pole. Simamisha mpira lakini anajaribu kumwelekeza kwamba Mwene Bato amezama nao nje na anasema kwamba hii ni foul. Sema ile ni foul. Mtoka anaanza tena Mtoka za katikati kule, cheza Levien mali na spidi kweli kweli. Mali imezama nje na imekuwa tena ya kuanzishwa na Mtoka. Cheza katikati pale kwa Amani. Amani tena anacheza kwa Mtoka. Cheza katikati pale, mali inapita ile, ondoa Chundwa, cheza Saidi Esambo Kaskile, jaribu kuwapiga chenga wote, cheza ndivyo sivyo. Belva cheza vizuri kwa Nelson. Nelson cheza kwa Saidi, imekuwa ni combination nzuri sana ile. Aliki anaondoka na mali ile, weka katikati pale kwa Chundwa Msema, ficha mali ile, jaribio ya mbali lakini mcheza ndivyo sivyo. Golikipa Sadi anaanza moja kwa moja kwa Francois. Francois anaweka katikati kwa Mwene Bato, ficha mali ile, bado anamiliki kabumbu ile, weka katikati pale kumtafuta Msema. Sadi anaweka katikati ya uwanja, Alik Mwene Bato tena weka katikati pale, Bita Mubi Chundwa cheza vizuri katikati pale, Alik ficha mali ile, Levo kujaribu kumtafuta Nelson, yupo mbele Nelson. Nelson cheza vizuri sana Nelson. Esambo Msema Kaskil weka katikati kumtafuta Amani, cheza na Bita kama anamdanganya hivi, piga chenga ya kwanza, fatwa na Levien, cheza katikati pale, weka mpira kwa Aman. Amani anaficha mali ile, cheza katikati kumtafuta Mwene Bato, cheza tayari Polizo, miliki kabumbu ile, Msema weka katikati pale, Kaskil weka kwa Mwene Bato, cheza katikati pale, Belva full control, kabumbu imekubali, Emwa cheza vizuri Saidi kwa Nelson. Mali imezama nje ile. Anakuja kufanya sabu ya pili ya mchezo, timu ya Bito. Anatoka Ferdinand na nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 15 ambaye ni Shaban. Toka Ferdinand na nafasi yake inachukuliwa na Shaban. Toa nje vizuri Nelson anazuia, lakini pia ana praise. Cheza katikati kwa Shaban. Shaban anacheza tena kwa Amani. Cheza vizuri katikati kwa Shaban. Shaban anamwaga maji katikati. Cheza vizuri sana. Polizo ficha mali ile Saidi.
Piga chenga, inakubali ile. Ingia katikati pale, anafanya block moja maana Francois Shaban cheza ndivyo sivyo. Weka katikati tena Jackson. Cheza Nelson. Mwaga maji katikati kule. Weka shuti kule. Chundwa ni mchezaji ambaye labda ana macho ya kupima shuti za mbali zile. Anaanza tena Shaban kwa Emmanuel. Emmanuel alevo katikati pale. Emmanuel cheza tena Alik. Alik tena weka kwenye zoni ambayo haina mtu. Anaanza tena Sadi. Anacheza kwa Emmanuel. Cheza vizuri sana Saidi. Anaingia katikati ya uwanja Saidi. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana skills. Jackson ameunawa huyu. Esambo cheza kumtafuta Kaskil. Kaskil cheza vizuri, tafuta Msema. Cheza vizuri sana Kamulizo. Ficha mali ile vizuri. Offside. Au Loma alikuwa tayari ameotea offside. Kaskil panga maji katikati. Shaban weka katikati. Cheza Ndamba Mwene Bato. Kaskil nje. Mshabiki ameonyeshwa kadi nyekundu. Anaanza Dona katikati ya uwanja, na kumbuka tunacheza dakika za nyongezo kwa ajili ya kukamilisha dakika za lala salama. Mechi kati ya Regie des Eaux Bito Kajonde dhidi ya mtetezi Kie. Levien ruja katikati pale, Emmanuel amecheza ndivyo sivyo. Mchezaji jezi nambari 17 na ile ni madhambi ile. Cheza Mtoka Levien anarudisha tena, ulikotoka ndiko umerudi tena huko huko. Mtoka tena rusha kwa Isambo, cheza vizuri sana kwa Ndamba, cheza vizuri sana kumtafuta Emmanuel Francois, cheza katikati pale Alik Bita, cheza kumtafuta Shaban. Imekuwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya timu ya KM Tetezi. Naanza Tarim Levien, cheza kwa Ndwa, cheza ndivyo sivyo, bali imeenda nje ile na imekuwa tayari ya kurushwa. Anza Tari Ntamba Said, cheza vizuri sana Esambo Mwene Bato, fanya block, acheza ndivyo sivyo, ile ni foul. Said amecheza ndivyo sivyo na ile ni foul. Ya kuelekea upande wa timu ya KM Tetezi, na kumebaki sekunde tu kwa ajili ya kukamilisha dakika za nyongezo hizi ambazo zinakamilisha dakika 90 za mtarange wa kata na shoka. Tukiwa tunaendelea kupeperushia moja kwa moja matangazo ya live ya Kasaco TV Cup. Mimi ni Lopa P, Captain El Milagroso Bashilong. Cheza mtokani, weka katikati kule. Weka goli kule. Weka Francois off target. Wameshindwa jaribio ambalo ni la mwisho kweli kweli, zikiwa zimebaki sekunde chache kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange wa kata na shoka huu. Alianza tari golikipa Mambo kwa Bolizo, cheza katikati ya uwanja Bolizo. Saidi ficha mali vizuri. Levo tari kumtafuta jezi nambari 7. Mali imezama nje hii. Esambo arusha kwa Tamba. Dakika 90 zimeondoka kwa faida ya timu ya KM Mtanange ambao walikuwa ni wa upinzani kweli kweli. KM Tetezi 2 Kajonde 0. Hii ni Kasaco TV Cup ambayo inaendelea na hii ni Kasaco TV. Mimi ni Lopa P, pasi langu nipo na John Robert, na karibu sana kwenye matangazo ambayo ilikuwa inaendelea moja kwa moja. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau ku like, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco TV. Kesho tukutane zoni ya 14 ambako Young Boys watakuwa wanamenyana dhidi ya AFD Maendeleo. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.